Colossiens chapitre 4 verset 2a aya yake. Kama kuna Biblia utaona hii phrase nitaongea, wakimaliza kuiandika wanaweka mkato, wanaweka virgule. Nasema persévérer dans la prière, virgule. Amen, amen. Tunashukuru Mungu tena ambaye ametujalia neema ya kuwa hapa jioni ya leo na kuwa mbele zake kwenye jukwaa hii takatifu ambayo baba yetu katika Kristo ameitengeneza kwa ajili ya jina la Mungu wake. Ninaamini ya kwamba si kwa bahati bure ama kwa bahati nasibu ama bahati mbaya Mungu amekuleta ndani ya nyumba yake. Mimi nina imani ya kwamba Mungu ana shabaha na ana lengo ya kupermettre ukate ile mlango ufike hapa leo. Kitu moja naweza nikakugarantia ni kwamba hautatoka hapa gisi umekuja kwa jina la Yesu. Mwimbaji mmoja ameimba Kinshasa, anasema je n'ai jamais vu un homme passer près de la croix et rester le même. Eti sijawahi kuona mtu anapita karibu ya msalaba na akabaki vile vile. Hapa tumekuja, hatukuja kwa ajili ya kuuza wala kuuzisha. Tumekuja kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Na Biblia inasema neno la Mungu ni taa kwa miguu yangu. Naamini ya kwamba kuna kitu Mungu amekuandalia magharibi ya leo. Somo limeanza tokea siku ya sita iliyopita, inasema thamani ya maombi, l'importance de la prière. Kwa nini tuombe? Kwa nini tushikamane kuomba? Kwa nini tunatakiwa kupenda maombi? Kwa nini tunatakiwa kuishi maisha maombi? Kwa nini tunatakiwa kuomba bila kukoma wala bila kuchoka? Kama vile Paulo ameandikiwa Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17. Anasema ombeni pasipo kuchoka. Na jana nilikwambia kwamba hauwezi jiita mkongomani kama huna carte d'électeur ya wakongomani. Hauwezi kuwa mtu wa nchi fulani kama hauna carte, haukuwa enrôlé, hauna carte pour citoyen. Na sisi pia carte pour citoyen yetu ni wokovu katika Kristo, lakini pia garantie ya wokovu ni maombi katika Kristo. Katika Biblia yangu nimeona kuna sehemu ambapo Yesu ametombokea mitume. Yesu amekasirika, ametumia toa ya kutomboka. Ni wakati ambapo alikuwa kwenye mlima akiomba, anarudia na kutana na wanafunzi wake wanalala, anawaamsha, anawaambia hamupate hata saa moja ya kuomba na mimi. Anarudia tena kuomba, wanalala, anarudia tena anawaamsha, anawaambia muombe kwa sababu wakati ni mbaya. Yesu alitombokea mitume sababu hawakuishi maisha ya maombi. Na ninapenda Mungu sababu wakati Yesu alipanda mbinguni, Biblia yangu inasema ya kwamba walifanya siku 50 kwenye chumba cha juu wakiomba, wakiimba, wakiomba, wakiimba, wakiomba. Na maandiko yanasema maombi yao ilipofika mbinguni, Mungu akaachia Roho Mtakatifu na akaja kama ndimi ya moto. Maandiko yanasema mahali ambapo walikuwa wanaketi pakatetemeka, pakadidimia. Yaani unapoomba mahali ambapo wamefungia ndoa yako, wamefungia kazi yako, wamefungia biashara yako, wamefungia utajiri yako, ukiomba patatetemeka, na pakitetemeka patapasuka, na pakipasuka pataachia, na pakiachia kile ulikuwa unatafuta kitaanza kutafuta. Kuna vitu huwa tunatafuta, lakini ukiomba sana, maombi yako ni clé passe partout. Haijali mlango, haijali lupango, haijali jela, hata mwenye kulogaka ni tate mzara tate mzara tate ya mama yako, na akakufa na akaenda na fungulo. Unaweza omba hapa Goma, maombi yako yanapanda bato ya kiroho, haitalipa tiketi, inaenda kuvilashe yenu, inaharibisha vya kuharibisha, inabomola vya kubomola, inajenga vya kujenga, inakuletea vya kuletea. Naweka mikono juu, natangaza katika jina la Yesu, maombi umeomba leo kuletea baraka ambazo zilikuwa mbali kwa jina. Sikia mbele yake, sikia mbele yake. Nasema maombi yako ya leo Mungu aijibie kama kujibu ya jana na juzi, lakini ya leo usitoke hapa jinsi umekuja. Lakini Mungu apote kati akupe majibu kwa jina la Yesu Kristo. Ukipiga mikono ipokee na ianzie kwako.
Ukipiga mikono ianzie kwako. Mungu achunge watoto wako, achunge wazazi wako, achunge mume wako, achunge nyumba yako, achunge watu wako. Hata volka ikija isikuona, hata volka wakisimama wasikuone, hata wakiandaa masasi ya kichawi wasikuone, wale wakidnape wasikuone, kwa maana maombi na uwezo ya kupasua vitu na kutengeneza vingine. Maombi yako ipasue jela mahali wamekuweka. Haukusema amen? Nasema maombi yako ipasue jela mahali walikuweka. Kama iko mtu alisubutu kugusa nyota yako, maombi yako ya leo imchome mahali ambako iko. Nasema imchome. Kama kuna mtu anaikalia, imchome kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anaitumikisha, imuache, imudesobeire na ikutafuta kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Najua Mungu anaweza akafanya hivi. Sina mashaka na sina woga. Nilikwambia jana hakuna mwenye aliombaka akaomba. Kama tu unaweza ukaomba, na kuambia kwamba kihongo sio yako, na Mungu anaweza akakusaidia. Uzuri wa Mkristo sio kushika Biblia. Nilikwambia tena, nguvu zetu hatuzipate kwa kusema mingi. Nguvu zetu tunazipata ndani ya maombi. Nataka uandike hii phrase mkichwa yako. Andika hii phrase mkichwa yako. Celui qui se met à genoux devant l'Éternel peut se mettre debout devant n'importe qui et n'importe quoi. Nairudia mama yangu kabisa, ni haki yako usikie. Haukuja fanya mzaha. Kenya usikie unasema sikusikia pale, rudilia, ni tuko watumishi wenu, nitarudilia tena. Narudilia tena kwa Kifaransa ile naandika, andike. Celui qui se met à genoux devant l'Éternel peut se mettre debout devant n'importe qui et n'importe quoi. Yule anayepiga magoti mbele za Bwana anaweza kasimama mbele ya vitu vyovyote na mbele ya kila mtu yeyote. Haleluya. Unajua shetani au watu wa shetani wakishambulia muombaji huwa wanajikosea peke yao. Kenye kilituma Daniel aingie mpango ya simba na asikuliwe ni sababu mbele aingie mpango ya simba alikuwa anatoka fanya maombi. Maandiko yanasema wakainua statue na wakaambia mfalme, watu wote wakisikia zeze wala filimbi watapiga magoti na wanakuabudu. Temake mfalme hakuna wanachukiaka masifa. Ile kumwadore ilikuwa kumuinua, kumuingiza, kumbe ilikuwa piège ya maadui ya mtu apendaye anaitwa Daniel. Hakujua kama ilikuwa piège. Sasa Daniel anasema hivi, wanasema tuombe juu ya mfalme, mimi nitaomba juu ya Mungu wa Israeli. Alikuwa anaomba ni moja, akamultiplie maombi. Wanamshika, wanampeleka, wanatupa ndani ya tundu ya simba. Simba zinapoangalia zinaona muombaji wanakuja. Na muombaji akiingia fasi, anaipoza atmosfere yake mahali ambako anaingia. Ndio maana sasa muombaji alitoka, ilibidi wenye hawaombake na mabibi yao na watoto yao waingie pale pakuwe chakula ya simba. Nitaambia mtu mmoja hapo, ukiomba bibi na uoka pengine havitakuua. Ukiomba mwisho wa wengine haitakuwa mwisho yako. Ukiomba kwenye batakimbia utakimbiza. Maombi, oh merci Saint-Esprit. Mimi napata tena ingine phrase en français, nilikuwa na prepare. Mimi nasikia roho aniangusha tena mkichwa wangu pa. Na isema kwa Kifaransa, kisha turudia tena kwa Kiswahili kama vile mama yangu ameniambia. La prière est une arme très efficace qui ne rate jamais sa cible. Narudia tena. La prière est une arme très très efficace qui ne rate jamais sa cible. Maombi ni silaha kubwa yenye mamlaka na yenye nguvu, yenye haiwezi kalupe, haiwezi kakosa. Ikisema ipige katindo na inapiga katindo. Ndio kazi ya maombi ile. Sisi wengine tumejua ya kwamba hatukusoma sana. Baba yetu hawana majina za kabambi. Tukajiambia kenye dunia ikutupatia tutakipata kwa magoti yetu. Kenye mzazi akutupatia tutakipata kwa magoti yetu. Unajua wanadamu wakienda kuyalala wanaenda kutupa. Wanaenda tupa. Mungu naye anaweza enda kuyalala. Lakini yeye akienda kuyalala haendi juu ya kutupa.
Anda juu ya kulogota, mwenye alitupiwa ampatie tena samani yake. Maombi inaweza kuingiza kwenye français, haikukuingiza. Maombi inaweza kuingiza kwenye bote na tai dada, haikukuingiza. Kile kilifanya Esther achaguliwe ni sababu alikuwa mwombaji. Wahubiri wengi huwa wanasema, oh, Vasti ni mwanamke mbaya. Papa maombi, Vasti sio mwanamke mbaya. Vasti ni mwanamke mzuri. Kikifanya Vasti kuwa mwanamke mbaya ni presence ya muombaji mu territoire yake. Wakati Esther muombaji aliingia mwa ile territoire, ilibidi mwenye aombe atoke, muombaji aingie. Ukipenda shida maadui yako, wakati wali wako distrait, wewe piga magoti. Usipotezee muda kunovelas. Potezee muda kwa magoti. Utaona kile Mungu atakutendea. Tatizo unapenda makubwa lakini haujui kulipa gharama. Haujui kulipa sacrifice. Na gharama kubwa ya maombi ni wakati baba ameisema, wakati wengine wanalala, wewe unaamka. Ila usingizi ya masero ile matoa za 4 unasikia inakuwa mtamu sana, iko sababu mzigo mwili nabeba. Weka shuka pembeni, itoshe kikikiki, tupa. Piga magoti ya Bwana, hii journée na iteka mateka. Vyangu vinitafute, vinione, vinilokalize na niviguse. Ukivitengeneza kiroho vitaonekana kimwili. Sababu ni kiroho ndio huwa anatawala kimwili. Penye hauko kiroho hautabikuwaka kimwili. Unapenda ndoa, pata hayo kwanza kiroho. Unapenda kazi, tafuta hayo kwanza kiroho. Unapenda kujenga nyumba, tafuta hayo. Yenye huyaonaka ulimwengu wa kiroho havitaonekanaka ulimwengu wa kimwili. Hata bakuwekee mikono, bakuwekee na miguu. Macho ya kiroho kwanza inatakiwa ione, mikono ya kiroho kwanza inatakiwa ishike, na ikishika hata balozi wa kwenu balete na baijwi, balete na Minembwe, balete na Butembo, kama mikono ya kiroho imeshashika, kama mikono ya kiroho imeshakamata, hata mpige mkiuno, mpige mkichwa, muruke nje usiku, niliona litatimilika kwa jina la Yesu Kristo. Maombi na thamani yake. Nimesema kuna aina nyingi sana ya maombi kwa wale ambao nilikuwa nao tokea siku ya sita. Ya beaucoup de sortes de prières kama vile nimeongelea, lakini nikamwambia baadhi ya zile maombi mingi inaweza ikakuwa kuna maombi tatu kubwa ambayo naweza nikasema ya kwamba ni jemadari ya maombi mengine. Na unapoomba hii maombi tatu, hata kama ni ndogo, umeshaomba maombi yote mtu anaweza kaomba. Wale walikuwa na misa nikamwambia kwamba maombi ya kwanza ya kabambi duniani ni maombi ya msamaha. Haleluya. Mungu aweze akasikia maombi yako kama hajakusamehe. Mungu aweze akajibu maombi yako kama hajakusamehe. Yaani mwenye anaambia Baba unisamehe, na mwenye anasema Baba nipe ndoa au nyumba. Mwenye alilomba kwanza msamaha yake atafika directement avant bachekea wewe mwenye unalomba nyumba. Parce que Mungu akikuhurumia, huruma ya Mungu muko nyumba yako, muko ndoa yako, muko kazi yako, muko afya yako, muko uzima yako, muko safari yako. Akikusamehe Baba yatosha. Hapana kuwa unaomba vitu, lomba kwanza msamaha. Na hii ni ya kila siku na kila saa. Wamefundisha mahali ambapo tumetoka sisi wote watu tumekomalia, kuiba, kuzini ndio dhambi, ndio ni dhambi. Kuua ni dhambi, ndio ni dhambi. Lakini roho ya chuki pia ni dhambi. Kutiana poison nao ni dhambi. Makanisa mengine wanaweka hata sumu meza ya Bwana. Pastor fulani hapendi pastor fulani, anamtafuta kwa maji hampati, mpaka kumeza ya Bwana sumu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali kuna mambo matano au masita ambayo Mungu huwa anachukia na ambayo Mungu hataki, hapendezi nayo. Wanasema kwa ajili ya macho ya kiburi. Mungu hataki mtu mwenye anakuwa na macho. Kuna wadada huku nje anaweza kuwa hayakuambia kitu, unampita hako wala unamkwala hako, unamwambia pato sikujua, Faso atakupandisha na kushusha, anakupandisha na kushusha, kisha anakuchuza mkinywa. Nasema owe hata wengine huwa kubwa fanya hivi. Ana macho ya kiburi, na watu wenye macho ya kiburi Mungu huwa hapendezwi nao. Anaongea kwa ajili ya mshuhuda anayeshuhudia uongo, papa maombi. Kuna watu wakishuhudia, alisikia habari, haiko yetu ameishi, mesata ipiga, utaweza kuwa pale. Mimi nilimuona, nalapa. Ulimuona wala walikuambia? Ushuhuda wa uongo. Kuna kingine kitu unasema miguu inayokimbia kwa ajili ya kwenda kutenda maovu. Kuna watu miguu yao ni mizito sana kuingia maombi kama hivi. Lakini akisikia fasi kwenye watu kama wanapigana kule nje, hata alikuwa anakanyaga safasa. Anaiacha kule kule anatoka, hey, piga hey. Sijui Bukavu wakati watu nakomaa mkianza kuchokozana, mtu alikuwa anakuja na anarogota majiwe mawili, shanatia moyo huku na ingine huku. Shamwambia kama mtamwona pigana, mpepule maji. Kama wewe kuna visirani unapepula pa, si unavimba. Ule mwingine anasema na mimi napapula hapa. Alilogota ni majiwe, amesema mnaipepula atachange Kiswahili. Hata sema mnilipe majiwe yangu, anasema mnilipe ng'ombe. Wangapi wanakumbuka kale kamsaka? Na katuma watu wengi wanapigana vibaya sana. Wengi walilumia kwa sababu ya ile kuwachonganishi. Mtu wa vile anayechonganisha anaingiza hasira kati ya ndugu, naye pia anafanya dhambi. Na kuna dhambi nyingine ambayo Wakristo wengi walifanya bila kujua, na Mungu atusamehe sana. Biblia inasema anayejua kutenda mema asipoitenda kwake amefanya. Haleluya. Swali mimi nauliza hivi, kwenda mkanisa ni tendo njema wala hapana? Unijilie kanisa. Tendo njema. Maana wale watu wote walikuwa na yale hapa dimanche, mwenye akuya hapa sai anafanya dhambi. Basi kwenda mkanisa ni tendo njema. Anayejua kutenda mema asipoifanya kwake yeye ametenda dhambi. Kuna Wakristo wengi sana wanakuja kanisani dimanche, iko anaua bei, anapanda, anashuka, anaenda, anarudia, anafanya hiki na kile. Ni mzuri kutafuta, lakini wanaotafuta bila Bwana wanafanya kazi bure. Unaweza tafuta kama Mungu atakuletea wateja, hata ushushe bei ya disi kusengi hautauzisha. Na Mungu akisema kama ni zako, unaweza toka hapa asubuhi wala saa ile wanapigia simu kuya fungula magazeti, patie kitu fulani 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 na kukaribisha, parce que wateja ni Mungu ndio anakuwa nao. C'est Dieu qui amène le client. Maombi ya kwanza ni kumwambia Mungu akusamehe. Na nikapata verset biblique Romains 3:23, kwa maana wote wametenda dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini naomba anaweka mkono juu, naomba Mungu atusamehe sote kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasema naomba Mungu atusamehe sote katika jina la Yesu. Hata niingize maombi ya pili. Maombi ya pili ya kabambi duniani ni maombi ya shukrani. Mtu aseme amen. Nasema mtu aseme amen. Maombi ya pili ya kabambi duniani ni maombi ya shukrani. Biblia inasema tushukuru Mungu kwa jambo moja, kwa jambo mbili, kwa jambo tatu. Inasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, hata vile unakomprendre na vile ukomprendre. Mungu akipermettre vikupate, hauna droit ya kumimire. Mwambie merci papa, ulijua kwa nini hiki kilipate. Na mwimbaji anasema kama ulivyoruhusu aibu nipate, na ni vile utaruhusu mema. Haleluya. Hakuna jaribu naweza kupata kama Mungu akuiweka kwanza kumzani ya mbinguni. Anaipima na anapima imani yako. Akiona imani yako ni ndogo, anaipisha mbali na wewe. Akiona imani yako ni kubwa, anaiacha ikupate. Kwa maana Mungu anatengeneza makomando yake mu machungu. C'est dans les douleurs que Dieu nous forge. C'est dans les douleurs que Dieu nous fait accroître. Ni machungu ndio Mungu anatukubalishia. Usipende kukombana na Mungu kisha ukatale machungu. Mwimbaji anaimba Kinshasa anasema il y a pas de héros sans histoire.
Haleluya! Hakuna shujaa bila historia. Kuna vingine uko unapitia saa hii uvielewe, na après 5 ans utavipiga kama histoire na nguvu zinampanda, mnamchomeka wa Mungu na pamoja mnaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mama kiongozi wa kanisa ambalo naongoza anafisha mtoto. Kilimani, mama kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa kuheshimiwa kanisani. Wananipasha habari. Naambia watoto wangu wa misisia wa waimbaji, mkamate mixer ya reserve, mkamate baffle mbili kanisani na ngoma na vingine, mpande mwende mwanze kwa itakuja nyuma kuhubiri habari njema. Wakaenda wakafika hapo wakainstalle vitu wakaanza kuabudu Mungu. Nikakuya na chelewa na protokolo wangu kidogo. Nilipofika mama kaniona, mama kaniangalia, akakia kwenye niko akaniangukia kwa miguu. Papa, Mungu vraiment ananidecevoir. Sikuwa nawazia après maombi yangu, après sadaka zangu, acha nitendea mia hivi kweli. Kama kuokoka kweli njoo hivi, maana mimi na regrette. Akasema mlugha yangu, Mungu ananikata maziba. Sasa nisikia vile. Kasikia roho inapasuka. Nikamshika mkono nikamwambia pole mama, pole, nikamwikalisha kiti. Sikuikala kule kilio. Nikasimama nikamwambia protokole wangu, ambia pastor fulani atahubiri hapa. Mimi siwezi nikahubiri hapa tena, narudia nyumbani. Mhubiri hapa, mfanye ibada, ninaenda. Wakati huko nasema Mungu anakukata maziba juu mtoto wako mmoja alikufa. Kuko mwenye na baba na mama na watoto tano bote walikufa, na Mungu yuko pale pale. Sio wakati wewe unaona kama ni vya mtamu cha Mungu yuko Mungu. Na hata kama uelewe, hata kama ni machungu, et d'ailleurs Mkristo wa kweli hasemaki Yesu ni Bwana siku alipata $100. Mkristo wa kweli anasemaki Yesu ni Bwana wakati hana reso ya kusema Yesu ni Bwana. Huko unaona mama Ozomona pembe ya mwana na yo, unaona maiti ya mtoto wako, maiti ya bwana yako pale, maiti ya bibi yako pale, maiti ya kaka yako pale. Ndio nakwambia kamata pendo. Tuabudu Mungu wako. Kamata ile pendo. Piga. Tutaamini kama unaokoka. Hata mpagani akibarikiwa na Mungu anaweza sema haleluya baba, haleluya, amen. Si mtu tutakia shuhudia hapa. Siku yenye Mungu atubariki. Meshuhudia siku yenye ulikosa na upatie Mungu sifa zake. Mbingu itakupigia mikono. Contrairement na ule mama kiongozi, kijana wangu mmoja binti mkanisa alikuwa anatumika kazi ku service moja ya leta, sitaki niseme hapa. Contrat ya kazi inasema ukifanya plus ya 3 ans una mérite upate deja contrat ya ile kazi na utumike kama vile mtu ambaye anaajiriwa ndani ya ile kazi. Na binti wangu alikuwa amepiga 3 ans, miaka 3 anatumika kama secrétaire wa directeur, mais hayapata contrat. Siku moja mkanisa nasikia tuuze mainstruments, wananiletea mainstruments fulani niuze, naanza fanya appel de fonds. Mtoto wangu anasema papa, na mimi na contribue kwa instrument. Bilikuwa wanaweka mainstruments mbele, wewe peke unakuja unagusa kitu yenye unasema ni mimi nagusa, maana yake ndio nauza. Binti wangu kama kujua wala kutokujua, akaenda gusa kukibi pass alipoki, nilikuwa ni $500. Nasema hii ndio nauza vie wa mwangu vie anatumikaka. Nauliza wananiletea kibasi, anasema ile kibasi ni $700, mais juu ni kanisa ni para ku 500. Kaambia mafio nasikia, akatia mikono kichwa. Singapi? 500. Ndio akasema papa, mkote yangu ya banki niko na $510. Mimi nawaza Mungu ananijaribia. Na vile nishaigusa na pale ni 500. Nikamkamata mafuta mfuko nikamlipia, nikamwambia uende moto, kamata. Rudia kwa banki ndio retire ile mara tulipe. Akaenda mtoto wangu akaretire 500, akaipana fille wa mwana wa ma 25. Alipana $500 jeudi mkanisa. Anaenda kesho mkazi. Anakutana wanamwandikia barua. Wanamwambia désormais hutatumikaka tena hapa, kazi yako inaisha. Haleluya. Alitoa jana vendredi kazi niko.
Ibada niko nahubiri kama vile hivi, na wakisha na wakisha, naona mtoto wangu anaingia nikala nyuma na iko nalia. Ninasema leo manake onction inapiga mtoto wangu, niko nakumbuka kazi. Ibada inaisha, ananiambia papa nashuhudia. Nikamwambia anashuhudia yake vendredi, ma fille tunashuhudia yake dimanche. Ah, c'est très urgent. Je vais témoigner papa. Nikamwambia passe devant. Naona kamata micro na tetemeka nalia, anasema nashukuru Mungu wa Daddy Romain-Upako. Ni Mungu wa kwetu, tupige kwanza mikono papa. Akasema ah, nini hii? Kwa sababu mtoto anapata kitu ya maana. Nasema nashukuru Mungu kuona nimetoa jana. Na leo barua hii ninakuja nayo, kazi yangu inaisha. Akamata barua akitia kwa madhabahu. Na akasema bana nifukuza mkazi sijui juu ya nini, lakini walinipatia $100 nijidebrouiller wanatanda kisha napataka ingine. Na ile $100 nayo njoo nilipatia Mungu. Pastor unapenda sadaka, kamata zile sasa. Kamata zile, sisi tunapenda sadaka, kamata hivi. Akadepose barua ya revocation na akadepose $100, akaenda kukiti, akaikala. Sasa ibada iliisha. Mimi natafunga mkutano, naanza imba nyimbo, najua Bwana anatengeneza njia. Roho Mtakatifu ananiambia, ambia mtoto wako aguse kusadaka yake mtu wa jana na hata nifanye miracle ya existe. Naambia mafi kuya gusa kitu yako kwenye ruhusa, hajua hata ndio nikagusa kwa bafu, naambia haiko bafle. Uende pale ni kibasi. Akapiga magoti. Wakati anapiga magoti, Roho ananiambia muulize question. Eske anapenda arudie pale pale au nishanze kazi yake?
Amena. Amena.
Alikuwa direct ananiambia papa, hapa nitoke pale. Bila unifukuza saa imbwa, nirudie kwanza pale pale. Kama Mungu atashanja, nirudie kwanza pale. Kaenda nikagusa hapa kichwa yangu, nikamgusa kichwa, nikamwambia nakurudisha mwenye kazi kwa jina la Yesu. Nikamata barua nikapasula kwa madhabahu. Na nikatupa makaratasi kwa madhabahu. Watu wakaenda mkanisa kwa nyumba, nikaanza maombi ya 3 jours sec. Naambia Mungu, hii neno mimi nasema nataka roulage wa mbinguni na polisi wa mbinguni apite mbele yake. Amen, amen. Nikapika maombi, nikamwambia madam, mimi naambia mkanisa baada 3 jours mpaka nione kile Mungu atatendea mtoto mwanamke. Mungu analaka. C'était le vendredi. Samedi, dimanche à l'époque, Mheshimiwa Rais Kabila ndio alikuwa angalia yuko rais wa Kongo. Bibi yake kama alitoka Kinshasa, anataka kuangalia mafamu violé Panzi. Alikuwa na projet moja tu, kama alipata kama kama pesa kuwasaidia kama nini. Anashuka à l'improviste bila kulaga hata watu. Ni matelefone tu kesho asubuhi lundi, bibi ya rais atakuwa Panzi, fondation Panzi kuangalia mafamu violé. Mkubwa wa ile société ya l'État anasema na mimi nasindikiza bibi ya rais na mimi naenda na Est. Bwana Yesu asifiwe sana. Lundi, mtu aseme lundi. Natangaza lundi ya baraka kwa maisha yako. Hata haiko lundi kama lundi, inaweza kuwa kesho mercredi na ikuwe ya baraka. Après leo, siku yenye itafuata ikuwe ya baraka. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Ona kimaombi inaweza fanya. Mwenye alifukuza mtoto wangu ni directeur provincial wa société ya l'État ya Kabambi. Mheshimiwa mke ya rais anafika Bukavu lundi, wanajidirige kwenda Panzi. Wanaangalia wafamu violé, wanadepose mato yao, wanapata depose, wanarudia. Kisha mkubwa wa ile société anasema nitapita ku bureau provincial niangalie kazi inatumikiwa namna gani. Anaenda ku bureau 9h30. Ata travailleur moya hayakuya. Na directeur provincial hayafika. Or code inasema à 7h30 tout le monde doit être à son poste. Ndio chef anaingia mu bureau, anakutana na zamu. Zamu wa watu wa muiwe juu zamu watayua na hiyo directeur national. Anamsimamisha nje. Yuko anambia nifungulie niingie, anambia ah hawezi ingia hapa mpaka directeur kwa wewe hawezi ingia hapa. Directeur national anasimama nje 30 minutes à 10 heures. Ndio mtumishi wa kwanza kwanza anaanza kuya moyo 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 moyo. Sasa anamuona, mwanamuona tu kwa mbali anarudia. Mwanamuona kwa mbali gauche, mwanamuona kwa mbali droite. Directeur provincial anakuya anakutana na chef wake. Yuko kumlango. Ndio anakuya analobana sasa kuku imelimwagia maji. Oh chef, ambia sai njoo nakuya mkazi. Il y a pas de mauvais troupes. Il y a que des mauvais chefs. Maanake wewe ndio kuwa la base ya désordre. À partir ya sai na kurevoke, nipatie fungulo ya bureau. Ndio kudepose fungulo ya bureau.
Chef anaingia mbiro, anaita liste ya watu, anaita manimero, anaita bote. Wa kwanza kuya, wa pili kuya, wa tatu kuya, wa nne. Anaruka pia kwa nimero ya mwenye balifukuza vendredi. Na ilikuwa mu carnet de registre mu liste ya présence. Anamuita. Fionga alikuwa yuko nafuna kunyumba, anasikia anaona nimero iko ni. Huko wapi no? Kuya kubiro. Ndio anavala tu bio bio vile vile. Anaingia pale. Joseph National anaanza uliza. Kazi iko namna gani? Ndio anaanza muelezea kazi. Bureau iko construire watu gani? Sema bureau construire na tel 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 tel. Et d'ailleurs Geoffrey yangu anasema mimi nilikuwa secrétaire wa mkubwa, mais il y a 3 jours walifukuza. Banafukuza juu ya nini? Sijui. Ulikuwa na miaka ngapi? Tatu. Uko na contrat? Sina. Akamwambia wewe ndio mimi naanzia yako. Jina ya kwanza mimi napatia kazi. Kwa hii kazi ni wewe. Anatoka msalari ya $500 anaingia mu 1200 par mois. Je déclare au nom de Jésus-Christ. Kwenye batu waliweka mwisho, Mungu anzie pale kwa jina la Yesu. Kwenye walifunga, Mungu afungule kwa jina la Yesu. Kenye kilikuwa mbali kikutafute kwa jina la Yesu. Kama ni yako sema yangu ile. Baba anaweza fanya vile. Na mpaka leo directeur alikuwa révoqué, mais mpaka leo mtoto wangu anatumika. Jusqu'aujourd'hui, de $500 ya salaire à 1200. Vile ndio Mungu analipaka. Zaidi kama unajua kuomba. Haleluya. Maombi ya shukrani ni maombi makubwa sana katika maisha ya Kristo. Shukuru Mungu hata kama uelewe. Shukuru Mungu hata kama vikufurahishi. Shukuru Mungu hata kama vikomprendre. Parce wakati mwingine Mungu atakwambia nakubariki, mais njia ya kufikia baraka inajaa miba na michongoma. Utaona baraka, utaona baraka kidogo, lakini mbele usikanyage, utakata jasho la kidole. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Shukuru tu. Kama Mungu anapermettre wakutukane, shukuru Mungu. Kuna kama mtu mmoja kaovyo kalitukanaga Daudi, kanatukana Daudi wakati Daudi kuna kimbia mtoto wake. Jemadari wa Daudi anamwambia, Bwana wangu, ni permettre niue shenzi, niue mbweha. Daudi akamwambia usimpige, Mungu ndiye anampermettre. Mungu ndiye mwenye anamruhusu atukane, acha aje. Acha aje. Kuna wakati uitike ukataa, maisha itacheza. Kuna wakati utajipose question. Kuna wakati utajiuliza, eske Mungu ananijua wala anijua? Benye najua ndio benye nasabaka kwanza kidogo. Anasema wale ni wapendao ninawakemea. Tena na warudi. Oh, rakatabaya. Hivi ya Mungu kuna wakati inakuwa kama bombo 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 na kuna wakati ni 0.50. Uchungu. Unaangalia mbele hakuna njia, nyuma hakuna njia, kushoto kuume hakuna kitu, na viatu vinaisha na nguo inaisha, na ukilomba wewe hawezi pewa, lakini mwenye akulomba wanaupa. Il y a des moments pareils. Ujipodoe mwanangu na kuona sema kumorne. Utie masile kama nyo masile na kuona sasa ulifufuka. Utembee udume, anasema unatembea isabata. Sema hapo. Kuna wakati wa kutokueleweka katika maisha ya Kristo. Wengi waliotembea na Bwana walilomba mauti kabla mauti haijafika, sababu ya mateso. Naambiaga Bakristo, kama Mungu anapermete ulie mama, lia na usilie sampagani, lia na matumaini. Amen, amen. Andika hiki kitu. Sababu tatu inaweza tuma Mungu apermete ulie. Sababu tatu. Sababu ya kwanza inaweza tuma Mungu apermete ulie. Mungu anajua kama machozi ni mai yenye inanawaka jicho. Acha nikunisema kwa namna nyingine. Unanawaka macho, sura na unawaka jicho. Ile kulia ni kunawisha pia macho. Kuna magonjwa mengine unaweza ukagonjwa sababu umelia. Ile kulia ni kusafisha macho, ni kusafisha machozi, ndio sabuni ya jicho. Ile sababu ya kwanza. Mungu akiona katarakte anataka kukamata, kuna magonjwa, mamishipa ya jicho anatafuta kushe, atapermettre wakuchokoze ulie, mwa ile kulia wanaweza wanakutesa. Kumbe Mungu anasema sukula hii ni ifene, sukula hii mshipa ilitakuwa bushe ikuwe sawa. Mtu mzima anasikia kile ninasema. Ndio maana ikibidi kulia lia, tosha machozi.
Nawa macho. Sababu ya pili, Mungu anapermettre ulie parce que siku utafika mbinguni Yesu asikose kazi. Halo, Biblia inasema tutakapoingia atachukua kitambaa cheupe na atakausha machozi kwa uso. Ambia mwenzako kama ukuliaka hapa Yesu atakausha ya wapi? Lia. Lia. Kwa maana Yesu atakupangusaka machozi. Amen, amen. Sababu ya tatu naweza permettre Mungu anaweza permettre ulie ni kukwambia kama na wewe uko mtu hata kama kuna pesa, hata kama uko na mali, hata ulisomaka na wewe tu uko. Ndio ilituma Yesu naye analia. Na nakumbuka nimeenda kilio moja hivi mkartie mahali mimi naikaa. Mama mmoja anapata kilio, bwanake anakufa. Iko nalia, anajitupa chini, analia, anajitupa chini, akiviringa. Mama alikuwa pembeni yake, sasa iko nalia aye, mbona alia hata na esthétique? Ah. Nijua iko nje mwenye napata. Unaweza kuona kama nalia mbaya tu, habari usikie kwa sio nalia aye, mama mzima analia na esthétique. Ungependa alia yeye anapoteza bwanake. Amen. Ikibidi kulia, lia. Na Bwana atakusaidia sana. Simama dakika 2 tuombe Mungu. Simama pala minute tuombe Mungu. Nataka niombe pamoja na wewe madakika 5 alafu turudi nyumbani. Nimekwambia mimi ni muombaji na mimi napenda kangu mie maombi zaidi maombi ya mlango. Amen, amen. Niko na miaka zaidi ya miaka silali kitanda, mimi nalala chini kwa mlango. Miaka hapana mwaka, miaka. Mimi napenda kaitoko. Ndio force yangu. Mie sio wengine wanapata vya bwai. Mimi kama sikuomba papa, siwezi pata. Kama sikufunga siwezi pata. Na nikipiga maombi ninasikia telefone. Oh prophet, angalia mwete mali yako. Oh prophet, nitumie mtu fulani.